Pride.
Fimbo ya mbali haiui nyoka ni kauli ya Wema Sepetu ambaye ni mwigizaji mashuhuri kwa wasikilizaji wake. Kwa mujibu wa Wema, suala la mahusiano ya mbali kwa wachumba ni jambo ambalo halifai kwa maana mapenzi hayo hayadumu kwa muda mrefu. Mahusiano ya mbali yanahitaji ukarimu na uaminifu hali ya juu. Wachumba wanafaa kuwa pamoja kila wakati. Mahusiano ya mbali yanachangia udanganyifu, anasema Wema. Mwigizaji huyo maarufu anasimulia jinsi alivyotoka kwenye mahusiano alipokuwa kwenye mahusiano ya mbali baada ya kumaliza miezi miwili. Akisimulia licha ya kupendana na mpenzi wake, utenganisho huo uliafikiwa na wote kwa kuwa kwake ilikuwa kama kuharibiana muda. Nilivumilia nikachoka. Mpenzi wangu alikuwa mbali nami kila mara. Tuliwasiliana kwa simu. Alinitumia jumbe za mapenzi, lakini kwangu mapenzi haya yalinichosha. Nilikosa hamu na ladha ya mahusiano haya mpaka ikafika kutengana kwetu, kwa maana nilijihisi mpweke, anasema Wema. Wema anasema kwamba katika mahusiano ya mbali wachumba wanafaa kutembeleana mara kwa mara, ndipo suala hili lisichangie kuachana kwa wachumba. Mimi ni Kerin Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.